Okay, kwa jina naitwa Timia Hamisi, ni mwanasheria wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar, kwa kifupi naitwa ZAFELA. Na leo katika kipindi chetu tutazungumzia masuala mazima ya umiliki wa mali. Sasa kabla hatujazungumza chochote, kwanza tujue huo umiliki ni upi au tunataka kuuzungumzia. Kwa ufupi ni kwamba umiliki wa mali ni ile hali ya mtu kumiliki kitu chochote chenye thamani, na kitu hicho kinaweza ikawa ni kinachohamishika au kisichohamishika. Sasa katika masuala mazima ya umiliki wa mali itategemea ni wewe mtu ambaye unataka kumiliki hiyo mali unataka kumiliki kwa namna gani. Na sisi kwa hapa kwetu Zanzibar tuna sheria tofauti ambazo zinatuongoza na kanuni zake katika masuala mazima ya umiliki wa mali. Na kumiliki mali haimaanishi kwamba ni mtu tu peke yake anaweza kamiliki, anaweza kamiliki mtu binafsi, taasisi, kikundi, kampuni na kadhalika. Na katika masuala mazima ya umiliki wa mali, kwa mujibu wa sheria zetu sisi haijachanganua au haijabagua masuala mazima ya kumiliki mali baina ya mwanamke na mwanamume, imetoa usawa. Yaani sheria imeweka haki sawa kwa mwanamke na mwanamume katika masuala mazima ya umiliki wa mali. Lakini sisi katika mada yetu leo hasa tunazungumzia masuala ya umiliki wa mali, tutaangalia masuala ya jinsia kwa wanawake na kwa wanaume. Hasa je, kuna changamoto yote, kuna tatizo lolote katika masuala mazima ya umiliki wa mali baina ya mwanamke na mwanamume? Hasa sisi kama mwanzo tulivyosema awali kwamba sheria zetu hazijabagua yani katika masuala mazima ya umiliki kati ya mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo Zanzibar tushukuru Mungu kwamba tuna sheria nzuri sana ambazo hazileti ubaguzi. Haimaanishi kwamba ni mwanamume tu anaweza kumiliki au mwanamke tu. Sote tumepewa hiyo haki na fursa ya kuweza kumiliki mali. Sasa kuna njia ambazo zinatumika kwa mujibu wa sheria za kuweza kumiliki hiyo mali. Njia ya kwanza ni kwa kuuziana. Kwa kuuziana mtu ananunua kile kitu, lakini njia nyingine ya pili ni kwa kukodishana. Mtu anakuwa na property yake, anataka kuikodisha hiyo property. Kwa hiyo mnaweza na kukodisha huko inawezekana ni baina ya mtu na mtu au kampuni au taasisi au serikali. Lakini pia namna nyingine ya kumiliki mali ni kwa kurithi. Mfano mtu ana familia yake, ana wazazi wake wamefariki, kwa hiyo anaweza kuipata mali ile kupitia urithi. Lakini namna nyingine ya kumiliki mali ni kwa kumpa mtu hiba, tunaita Kiingereza kwa gift deed. Hiyo pia ina taratibu zake pia na kanuni zake, jinsi gani unaweza ukamiliki hiyo au ukatoa ukapata umiliki wa hiyo hiba. Lakini njia nyingine ambayo inaweza kumfanya mtu kumiliki mali ni kwa kupewa. Kwa mfano katika masuala ya ardhi, either by the grant of the minister, yani unaweza kupewa na waziri. Aidha unaweza kuwa umeomba au umetunukiwa au kwa namna moja au nyingine, au lakini kwa kupitia ruhusa ya waziri, yeye anayo mamlaka ya wewe kukupa au kuweza kukumilikisha mali, kwa mfano ardhi.